Kwingineko, baadhi ya wanachama wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET wamepinga hatua ya maafisa wa chama hicho ya kusitisha mgomo wa walimu.
Wanachama wa chama hicho kutoka kaunti mbalimbali wanadai kwamba hatua hiyo ilichukuliwa bila mashauriano na wanaitaja kuwa usaliti kwa walimu wa Kenya.
Walisema wanahofia kwamba matakwa yao huenda yasitimizwe.
Takriban saa 48 baada ya chama cha walimu cha KUPPET kusitisha mgomo wa kitaifa, tofauti zimeanza kuibuka, huku wanachama wa chama hicho kutoka maeneo ya mashinani wakidai kuwa kuna njama fiche. Kulingana na katibu mkuu wa chama hicho tawi la Migori, Samuel Orwa Jasolo, uamuzi wa kusitisha mgomo huo ambao ulidumu kwa muda wa wiki moja haukuzingatiwa vyema.
This thing was at the time that the teachers believed that we were going to achieve some of the demands that we had put before the Teacher Service Commission. But all of a sudden, without any notice, the Secretary General comes on media and declares the strike off. This is not just a betrayal, but it is an affront to the collective resolve of the teachers of this country.
Alishangazwa ni kwa nini mgomo huu ulisitishwa saa 24 baada ya baraza kuu la chama hicho cha KUPPET kufanya misururu ya mikutano ya mashauriano na kuapa kwamba wataendelea na mgomo huo hadi matakwa yao yatakapozingatiwa.
We were in Nairobi on Sunday up to late in the evening, and the resolve was that the strike continues. What happened between Sunday and Monday?
Hali ilikuwa sawa na hiyo katika kaunti ya Busia, huku katibu mkuu wa KUPPET wa tawi hilo Moffat Okisai akitofautiana na uamuzi wa kusitisha mgomo huo.
Only one demand was met, that's the implementation of the CBA, whereby a number of teachers benefited by having been given 1,000 shillings and below. So since the National Governing Council had not been sanctioned, we would like to dissociate ourselves from that particular pronouncement.
Tofauti hizo pia ziliibuka katika kaunti ya Homa Bay, huku wanachama wa chama hicho wakisema hakuna sababu za kuridhisha zilizotolewa kuhusiana na kusitishwa ghafla kwa mgomo huo.
We are back in class, but we are not happy with our national leadership, and teachers are putting a lot of pressure on our leaders at the branch, so that we want the national leadership out.
Was need to give the indicators of the calling off of the strike, which was never done. It was brought to the teachers' attention from the media, the press, rather than through the NGC and the branch offices at the various sub-county and county levels.
We came abruptly to class without clear guidance on why we were told to go back to class.
Hali sawia na hiyo ilishuhudiwa katika kaunti ya Kakamega.
We were not involved as the strike was called off. And therefore, teachers are waiting to hear from the Secretary General exactly why he called off the strike and what was given to the teachers during that time.
Nancy Okware, Darubini.